Ndugu waandishi wa habari, leo tumekutanika hapa kutoa tamko letu kama vijana wa Tanzania Youth Elite Community. Kwanza tukiwa na mambo makubwa matatu. Moja, tukimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kutuamini vijana na kutupa fursa mbalimbali. Maana yake amejibu sera ya vijana ya mwaka 1996 lakini iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2007 ya vijana kuto kupewa fursa mbalimbali. Sasa amejibu kwa vitendo, anazidi kutuamini. Lakini jambo lingine tutazungumzia kuhusu kulaani kwa vikali kama jumuiya ya vijana kwamba tunalaani kwa nguvu zote matendo ambayo yameibuliwa na baadhi ya vijana wa Kitanzania na wadau mbalimbali wanaotaka kuhatarisha umoja wa kitaifa na tamaduni zetu za Kitanzania ambazo tumezizoea. Lakini mwisho ni kuzikumbusha asasi za kiraia wenzetu wajibu wao na majukumu yao kama asasi za kiraia juu ya wajibu wao katika jamii katika kulinda umoja wa kitaifa. Sasa nianze kwenye eneo la kumpongeza Rais. Nyinyi ni mashahidi ndugu waandishi kwamba kwa muda mrefu vijana wamekuwa wakilalamika kwamba hatupewi nafasi, hatuthaminiki na nini na nini, lakini baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuingia madarakani na serikali yake ya awamu ya 5, kiukweli tumeona mabadiliko makubwa. Vijana tumeaminiwa, tumepewa majukumu makubwa kuanzia wizarani mpaka ngazi ya chini, na wajibu wetu sisi ni kutekeleza kulingana na imani ambayo tumepewa. Kwa hiyo tunawasihi vijana wenzetu waliopewa mamlaka hayo kutokubweteka, lakini pia kutanguliza busara mbele, hekima, ili waweze kuwatumikia Watanzania na kudeliver kile ambacho Mheshimiwa Rais amekitegemea. Lakini kubwa ni nyie mnafahamu katika nafikiri kati ya tarehe 19 hapa katikati kuna tukio lililotokea. Tukio lililotokea na likianzishwa na bwana mmoja anaitwa Kigogo kwa 2014 la kuzusha na kuleta taharuki katika taifa. Sisi kama vijana tumeona sio busara kukaa kimya. Jumuiya hii ina vijana zaidi ya 10,000 kama wanachama nchi nzima. Tukikaa kimya na kila mtu akikaa kimya, maana yake itaonekana ni utaratibu wa Kitanzania na utamaduni mpya katika taifa hili la vijana kujiamulia, lakini watu mmoja mmoja kuamka na kuanza kuleta taharuki katika taifa. Sasa mliona kwamba watu walipata tabu sana. Mtu alileta taharuki kuanzia kwenye Twitter, ikasambaa nchi nzima na ikaonekana kwamba mkuu wa nchi alikuwa na wakati mgumu, afya yake haikuwa nzuri kipindi kile, kulingana na maelezo ya yule bwana. Ilileta taharuki kubwa, lakini alikuja kuumbuka mwisho wa siku baada ya mkuu wa nchi kujitokeza na kutekeleza majukumu yake kikatiba. Hii ni hatari sana kwa ustawi wa taifa. Hii ni hatari kwa sababu unapozungumzia mkuu wa nchi, maana yake unazungumzia serikali, unazungumzia nchi, unazungumzia taifa, unazungumzia misingi ya nchi. Mimi binafsi nilipata tabu sana, na bahati mbaya sijaleta documents zangu za hospitali, lakini siku iliyofuata ilibidi niende hospitali kwa sababu nilipata kashikashi za kiafya. Maana yake nini? Unapomtaja rais kwamba mkuu wa nchi kwamba yupo kwenye wakati mgumu ama yupo kwenye afya mbaya, na serikali mamlaka zenye mamlaka za kutangaza kwamba mkuu wa nchi yupo kwenye hali mbaya hazijatangaza, maana yake umechukua mamlaka ya kiserikali. Baraza la mawaziri ndio lenye mamlaka ya kuja na ripoti halisi kwamba mkuu wa nchi labda yupo kwenye wakati mgumu sasa, na kwa mantiki basi inaipa mamlaka msemaji mkuu wa serikali basi kuja mbele ya waandishi wa habari, kuja mbele ya Watanzania na kutoa tamko rasmi kwamba mkuu wa nchi yupo kwenye hali gani. Hatukuona hiyo, baraza la waziri halikutoa taarifa yoyote, lakini watu baadhi wavurugaji wakajitokeza na kuanza kutuvuruga. Hali hii imeleta taharuki. Nataka tuwaambie, ukishakuwa kijana maana yake lazima utumie nafasi yako ya ujana, maana yake ukiwa na nguvu tunategemea utaleta matokeo mazuri. Na mitandao hii ya kijamii siamini kama ililetwa kwa ajili ya kuja kutuletea taharuki na kutuvuruga na kuharibu misingi ile ya kitaifa ambayo tumezoea. Lengo la mitandao ya kijamii ni kurahisisha habari, lakini pia kuongeza kasi ya uzalendo na kuleta umoja wa kitaifa, sio kutuvuruga. Hii ni hatari sana. Kwa hiyo tunakemea kwa nguvu zote, sababu mnaona hata siku ya Jumapili ambayo ilifuata tarehe 20 hatukuona taasisi zote za kidini zikijitokeza na kulaani kitendo hichi. Sala zimefanyika kama kawaida, siku imeisha hivyo, lakini pia hatukuona lolote mtu yeyote akijitokeza kusema kwamba hili ni tukio baya zaidi ya bwana Msiba ambao tumemwona hizi siku za hapa karibuni. Hili ni tukio baya sana. Alafu watu wanasema tunyamaze tu, tunyamaze tu, tunyamaze tu. Hapana, kitendo cha kunyamaza maana yake ni kubariki. Tunabariki tukio hili kwamba ni halali, kila mtu aendelee kuzusha na kuwavuruga Watanzania. Nataka niwaambie hatuna nchi nyingine ya kuishi isipokuwa Tanzania. Mungu alikuwa na makusudi ya sisi kuzaliwa Tanzania. Tukijaribu kutaka kuvuruga zile tunu zetu tulizopewa za umoja, amani, mshikamano, uhuru wetu, maana yake tunataka kutengeneza picha ya nchi gani katika Afrika? Ni hatari sana. Dunia inajua kwamba sisi ni Tanzania, nchi ambayo ina msingi mizuri, nchi yenye amani, na kila mtu anatamani kufika Tanzania na kuja kuishi. Kama tunataka watu waje kuishi na kuwekeza, tunatengeneza picha gani ulimwenguni? Ni hatari sana. Na mimi nilitegemea siku ile ya Jumapili au Jumamosi hiyo hiyo, kuna baadhi ya wakuu wa mikoa tunafahamu. Kwa mfano Mheshimiwa Paul Makonda ni mtu mzuri sana wa kujitokeza na kuzungumzia mambo mabaya kama haya ambayo anataka kuvuruga umoja wa kitaifa. Hatukumuona.
Tuna wakuu wa wilaya wazuri sana kina Mheshimiwa Lengai Ole Sabaya. Tulitegemea kujitokeza na kuzungumzia kwa sababu wao ndio vijana ambao, na vijana ndio msingi wa taifa. Na ukiona angalia kwenye nembo yetu hapa kuna mwenge, ikiwa na maana ya kwamba vijana tunaliangaza taifa. Sasa kama tunaliangaza taifa katika mantiki ipi? Tuache tu watu wavuruge vuruge, waleta habari habari, alafu tunakaa kimya tunasema tuachane nayo. Hapana. Tuna wajibu wa kuwakemea wale wote wanaotaka kuvuruga utaratibu wetu na utamaduni wetu ambao tumejizoesha kama Watanzania kwamba kuishi kwa amani. Lakini pia kunapokuwa na jambo kama hili lazima kuwe na utaratibu wa kufikisha mbele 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 mbele. Sio kila mtu anajiambulia tu. Lakini pia nitoe rai. Labda sijui niseme nawakumbusha majukumu, lakini pia sio kama nawakumbusha kwa sababu wanafahamu kazi zao. Ila ni muhimu wakakumbuka TCRA kuna watu wanajiita Kigogo 2014, wengine wanajiita majina yasiyoeleweka huko kwenye mitandao, wanavuruga taharuki, wanaleta taharuki katika taifa. Sina hakika kama TCRA hawawafahamu hao watu. Kama wanaweza kudetect mtu aliyoko aliyejificha nje ya nchi na wakaweza kumleta hapa kwa ajili ya kumwajibisha kisheria, wanashindwaje kushughulika na watu wanaoitwa Kigogo 2014 ambao wapo wanafahamika, akaunti zao zinafahamika, utaratibu unaeleweka? Kwa hiyo kimsingi tumesikitishwa sana na tunatamani kuona TCRA na asasi na jumuiya zingine na taasisi zingine za kiserikali zikifanya na kutenda wajibu wake. Lakini pia hatutumi lawama moja kwa moja, lakini tunaona kama ni masikitiko makubwa kwetu kama vijana, kwa sababu sisi ndio tumebeba taifa hili kwenye mabega yetu. Tuna wajibu mkubwa wa nchi hii, tuna wajibu wa kulinda uhuru na tunu za taifa hili. Tulitegemea wasemaji wakuu wa serikali, hata kama sio utaratibu basi ilikuwa ni the state of emergency. Watu wameleta taharuki katika taifa. Tulitegemea wakitokeza na kusema msemaji mkuu wa serikali kwamba hali hii haipo, kwa lengo la kutuliza munkari ya watu. Watanzania wengi walihama taharuki siku hiyo, walipata tabu kubwa sana. Lakini kubwa, ninyi ni mashahidi, tuna asasi za kiraia. Tuna asasi za kiraia kama ilivyo TYC na ilivyo taasisi zingine. Ziko nyingi sana. Linapotokea jambo la mtu kushughulikiwa mmoja, labda amekamatwa Mtanzania mmoja au ameshikwa labda kwa sababu ya wasiwasi fulani, utaona asasi hizi za kiraia, civil societies, ikijitokeza mbele ya waandishi wa habari na kulaani vitendo hivyo. Juzi ilipotokea jambo la kuvuruga umoja wa kitaifa na kuleta utaratibu mpya ambao si utamaduni wa Tanzania, hatukuwaona mpaka leo. Nyinyi ni mashahidi, mpaka tunakuja mbele ya waandishi wa habari, hatukuwaona kujitokeza mbele ya waandishi wa habari kuzungumza na kulaani kitendo hichi cha kujaribu kuzusha na kuleta taharuki katika taifa, tena juu ya afya mkuu wa nchi. Ni hatari sana, hatujawaona. Maana yake ni nini? Inatupa wasiwasi sisi TYC kama jumuiya inayowakilisha vijana kwamba hawa Watanzania wenzetu ambao wanajiita watetezi wa haki za binadamu wanatumika. Inatupa wasiwasi kwamba wanatumika, kwa sababu tulitegemea wangejitokeza basi na kuzungumza kwamba hii tunakilaani kwa nguvu zote, kama wanavyosemaga Kabendera amekamatwa au mtu mwingine yote, wanavyojitokeza mbele ya waandishi habari. Tunatamani kuona asasi za kiraia hizi ambazo zina wajibu mkubwa wa kulinda umoja wa taifa, lakini kuwatumikia Watanzania wakitimiza wajibu wao, si tu kwa wale ambao wana maslahi nao. Kwa sababu tunasema wana maslahi kwa sababu hawaonekani wakija kuzungumza kuhusu mambo makubwa yanayohusu taifa. Tunasema tekelezeni wajibu wenu kama ambavyo mmesajiliwa chini ya sheria iliyowasajili kulinda misingi na utamaduni wa taifa la Tanzania. Msimamo wetu umegawanyika katika maeneo tofauti, lakini moja, tumebeba taifa hili kwenye mabega yetu, na ndio maana tunaitwa vijana. Na ukiangalia nguvu kazi kubwa ya taifa hili ni vijana. Tunalaani kwa gharama yoyote. Mkuu wa nchi ndio taifa lolote, ndio msingi wa maendeleo ya taifa lolote. Nataka kuambia hatuna tu data, lakini kuna Watanzania wengi wameathirika na taarifa hii ya mshtuko mkubwa wa kuleta taharuki katika taifa. Wengi wameathirika. Kwa hiyo tunalaani kwa vitendo vyote, na tunataka tuwaambie mamlaka zinazohusika, TCRA, mamlaka za polisi, kuna watu wametajwa na kutuhumiwa katika mambo haya, waitwe na kuhojiwa. Msimamo wetu, waitwe na kuhojiwa. Wametajwa taja au Kigogo, kina sijui Zitto, kina nani, waitwe na kuhojiwa. Haiwezekani kuleta taharuki katika taifa hili. Ni taifa lenye nembo na picha ya kipekee duniani, wanapaswa kuitwa na kuhojiwa. Na kitendo cha kuacha hivi maana yake ni kuhalalisha kwamba kuna wasiwasi fulani hapa. Waitwe na kuhojiwa, hata kama hawatuhumiwi moja kwa moja, waitwe na kuhojiwa. Ni utaratibu wa kidunia kwamba tunaisi serikali na mamlaka husika, TCRA itende wajibu wake, lakini pia mamlaka za kipolisi, wao watu waitwe na kuhojiwa, wanatuhumiwa, waitwe na kuhojiwa. Kina Kigogo 2014 sijui ndio kina nani, na TCRA ipo, Zitto sijui ndio kina nani, waitwe na kuhojiwa. Asante, ndio msimamo wetu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.